Madi yupo. Na niseme kwamba kuhusiana na mimi kuoa mwanamke mwingine tofauti ni kwamba niliyemuoa ndiye aliyekubali kipengele cha kuolewa na mimi. Unajua kila mtu na madhaifu yake. Kila binadamu na madhaifu yake. Hakuna binadamu ambaye anakosa madhaifu yake. Kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa yuko vizuri mrembo lakini dharau
Ina maana kwamba pale wewe ulifanya gharama lakini mtoto sio kwako.
kabisa. Lakini hiyo inafahamika.
Na mwanamke naye aliridhia hicho kitu.
Lakini kabisa ina maana mimi na D, mimi na Mama D sio kwamba hatupendani, tunapendana mno tu. Yeah, niseme kwamba ndio maana nasema kwamba ukipenda boga penda na nini na ua lake.
E bana, kabla ya tariki 23 ya mwezi wa 5 2026 ambayo ni siku maalum kwa Bido Bido Star kuhusiana na ndoa yake, leo nimeipata nafasi ya kuja kupiga naye story ili atuambie kile ambacho amekipangilia kwa wale ambao labda wanaweza kafika siku ya tukio na kile ambacho labda kipo nyuma pazia, kwa sababu tunajua Bido Bido ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano ambayo ilikuwa ni mahusiano ambayo yanajulikana na dada yetu Eliza, lakini tulikuja kuona kwamba alikuja kufanya maamuzi ya kuoa mtu mwingine tofauti na yule ambaye tushazoea. Na bwana, licha na hapo ni kwamba walio wengi tunafahamu kwamba kule waishabahatika kupata mtoto. Ina maana kwamba kule kuna mtoto aishaitwa baba fulani na kule ni mama fulani, lakini vyote na vyote bwana alikuja kuamua kuchukua mke mwingine. Tupo naye hapo Bido Bido. Kitu ambacho naweza nikakuomba tu usisahau kusubscribe, kulike na comment, na nisoma Kimwanya kwenye mic, behind camera nipo na Dikini mpoteza hadi. Bwana Bido Bido, hongera kwanza ndugu yangu.
Naam. Asante sana ndugu yangu. Yeah.
Hivi kwa mtu ambaye aamini kile ambacho kinachosemekana au kinachopostiwa kwenye peji zako, unamwambiaje kwanza kuhusiana na hiki ambacho ulichokuja kuamua?
Mimi niseme kwamba anipe muda, anipe macho, muda wake, bando lake, kama ni wifi, wifi yake, tariki 23. Ndio tukio litakuwa ni kubwa sana mzee, yaani halijawahi kutokea hapa nyumbani kwetu. Tukio kubwa sana.
Sawa, lakini kuna wengi ambao waliniambia bwana Suma Kimwanya, japo unaenda kupiga story na Bido Bido umuulize kitu fulani, maana walio wengi walikuwa washazoea bwana, ngambo ya pili kule kuna mazingira ambayo ulikuwa ushatengeneza na ni mahusiano ambayo mliyaweka wazi kwa kila mtu na mpaka tuishapata kule familia nzima ishaonekana baba na mtoto, lakini kwa sasa hivi wanakuja kuona mtu mwingine ambaye ni mpya kabisa. Waweke wazi kuhusiana kwanza na hilo.
Mimi niseme kwamba first of all inawezekanaga. Possible kabisa. Lakini pia niseme kwamba unajua kwenye kuoa ni tofauti kabisa na mahusiano. Unaweza kuwa kwenye mahusiano lakini swala la kuoa likawa ni gumu zaidi. Yaani niseme kwamba kwa yule pale mama mtu yupo, Mama D yupo, na sio labda pengine tumevurugana au tumekwazana au tuna ugomvi, hapana. Mama D yupo. Na niseme kwamba kuhusiana na mimi kuoa mwanamke mwingine tofauti ni kwamba niliyemuoa ndiye aliyekubali kipengele cha kuolewa na mimi. Lakini pia kukutana na Mama D kulitokea changamoto nyingi. Unajua kidogo Mama D ni mtu ambaye amepitia changamoto nyingi sana hapa kwenye familia yake. Unajua mpaka mimi ilikuwa inafikia hatua tena siaminiki kwa familia yake, lakini baada ya kufanya mambo ambayo nilifanya kaza wa kaza nikaanza kujenga uaminifu. Lakini swala la kumuoa familia yake ilikuwa ni ngumu sana kuamini, lakini pia hata yeye pia alikuwa na uaminifu kwa sababu unajua mambo ambayo alipitia, akasema kwamba kama wa kwanza alifanya hivi na akanikimbia. Kuna mmoja hata nyingine huyu anaweza kuwa labda pengine, si unajua kuna ile kwamba kwenye ndoa kuna changamoto nyingi mzee. Mkakwazana kidogo, maana kuna muda mwingine mkakwazana hata mkafikia kutukanana nini. So kidogo unajua kuna mambo mengine ambayo inatakiwa tu mtu aamini kama mimi naweza nikaweza kuvumilia. Unasikia kuvumilia. Unajua kila mtu na madhaifu yake. Kila binadamu na madhaifu yake. Hakuna binadamu ambaye anakosa madhaifu yake. Kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa yuko vizuri mrembo lakini dharau. So unajua kuona kwamba sio labda pengine watu ambao wanadumu kwenye ndoa kwamba labda wanatumia dawa, ni kwamba wanaweza kuyamudu yale madhaifu yao. Kwamba mimi nitamudu ya mke wangu na mke wangu atamudu ya kwangu. Sasa ina maana yote mambo changamoto zote za kwenye ndoa alikuwa anafanya akimaje na anapiga hesabu, je, Bido yuko serious kweli ataweza kumudu madhaifu yangu mimi kama mwanamke? Unasikia? Ila mimi nilikuwa serious. Unajua siku zote swala ukilifikisha kwa mtu, mimi mpaka niongee kwa sababu mimi naamini kwamba mimi namaanisha. Yaani mimi sijaongea kwamba labda pengine kwa sababu ya kujikosha, ya kujioshea, hapana. Mimi ni ukweli, hata nani, hata Mama D mwenyewe. Ndio maana sometime anaweza akaonyesha kuumia, lakini ikawa sio kuumia nini ya nani ya serious sana kivile, kwa sababu kuna ile kusema kwamba na nakulaani.
Kwa sometimes vitu kama hivyo, lakini sasa kuumia kwake sio kama huko, kwa sababu ni swala ambalo kidogo liko wazi na linafahamika. Kwa ndo kama hivyo. Kwa nijaribu kum approach kuhusiana na swala la kumuoa, lakini uaminifu ukawa ni zero.
Sawa, licha na familia kusema kwamba bwana swala la kumuoa ni adimu, lakini kwa upande wake kauli gani ambayo yeye aliitoa ikawa kama ni moja ya kukatisha wewe tamaa baada ya wewe kumwambia kwamba nipo radhi bwana nikuchukue sasa hivi tuishi sasa nyumbani?
Mimi niseme kwamba kauli ambayo alitoa ni kwamba unajua siku zote hakuna ndoa bila baraka za wazazi. You know that. Yeah, niseme kwamba alisema kwamba focus, pambana sana ili kuaminisha wazazi kwamba upo serious. Nilo swala. Lakini nika imagine nikasema kwamba unajua hakuna njia sahihi ambayo inaweza kufanya wazazi kuamini kama mimi nipo serious, kwa sababu so yani mtu ambaye alikutaniwa ndo aliharibu kabisa. Kwa ni ngumu sana. Ni afadhali hata basi mimi ndo ningeanza. Kidogo na kwa rahisi. Lakini aliyekutaniwa basi akawa ameharibu kila kitu.
Sawa, hapo nafikiria kwamba labda wanaweza wakawa na ugumu ule wa kuelewa. Ina maana kwamba kabla ya wewe kuwa pale, kuwa naye kwenye mahusiano, kulikuwa mtu mwingine ambaye alikuwa aishakutaniwa.
Yeah.
Ndio ambaye aliweka ugumu mpaka sasa hivi ilikuja kujulikana kwamba wewe kuwa naye mpaka sasa hivi.
Ukweli kabisa yani, kwa sababu unajua mambo ambayo yalipitikana. Unajua mimi nafikiri kwamba kila mtu anajua kwamba D si mwanangu. Lakini kwa sababu ya hivyo nika play part kama baba. Sasa yule baba mzazi na D ndiye aliyefanya mpaka hata familia yake na mama D isiniamini, kwa sababu wanachukulia, unajua siku zote sisi binadamu ni kama vile hasa Wabembe, kwamba kama fulani alifanya hivi hata wewe pia si hivyo hivyo tu
Ina maana kwamba pale wewe ulifanya gharama, lakini mtoto sio kwako.
kabisa. Lakini hiyo inafahamika.
Na mwanamke naye aliridhia hicho kitu.
Lakini kabisa ina maana mimi na D, mimi na mama D sio kwamba hatupendani, tunapendana mno tu. Yeah, niseme kwamba ndio maana nasema kwamba ukipenda boga penda na nini na uwalaki. Kwa niseme kwamba D mimi nakuwa namlea kama mwanangu. Ina maana hata sasa hivi D, yani sema kwa sababu ni vile kwamba hajaanza kuongea. Ukimuuliza babako nani, who is your father? BIDO BIDO Star.
Mpaka kizungu.
Yes.
Sawa. Kwa upande wa familia baada ya wewe kujitwika mzigo ambao ni mkubwa sana, ambao ni tofauti kwa kila mwanaume kufanya maamuzi hayo kwa kwamba kulea kitu ambacho sio cha kwake. Wewe kwa upande wa familia walikuambiaje kwanza baada ya wewe kujitambulisha kwamba mimi nipo radhi kufanya hiki ambacho ninachokitaka?
Kwanza bro, katika maisha nataka nikwambie kitu kimoja. Usiache kufanya kitu kwa kudai kwamba labda kwa kuhisia nikifanya hichi kitu labda hawatopenda. Lakini kuna sometime kuna baadhi ya things ambazo unaweza kufanya lakini zikawa zinaonekana kwamba wewe ukiziongea ama zikasound vibaya, lakini ikawa sio vibaya. Kwa niseme kwamba familia huwa inafuata kile ambacho mwanao anakitaka. Kwamba wanataka moja mbili tatu, basi hicho hicho.
Baada ya yeye kusikia kwamba wewe umechukua mwanamke, ina maana kwamba umeoa rasmi, yeye kwa upande wake alitoa kauli gani ambayo labda uliona kwamba hii ni moja ya yeye kukata tamaa kwa yale ambayo uliyafanya, lakini amekubaliana nayo tu kwa unyonge?
Mimi niseme kwamba hajatoa kauli mbaya yoyote. Alisema kwamba atanipatia hongera, lakini pia akasema kwamba sio mbaya, usinisahau. Don't forget me. And like that. Kwa hiyo alisema kwamba nisimsahau, akasema mimi sio kukusahau, kwa sababu kwamba pengine mimi kwamba mimi kuoa kwangu ndo kukusahau. Mimi toka nioe sasa hivi ni kama siku 4, sasa hivi kama siku 5 sikosei. Kule kule nishafika mara tatu, mara mbili ndo sipo, kwa sababu unajua mambo ni mengi sana, natembelea mambo mengi nini. Kidogo ndo kama hivyo. Kwa hiyo najibu kumuonyesha kwamba kwa kwangu sababu kusema kwamba mimi kufika huku kuja kumcheki D na wewe pia. Yeah, something like that. Kwa nasema kwamba alinipatia hongera, lakini pia amesema kwamba kwenye sherehe lazima atakuwepo. Lazima, yani sio ombi. Labda tu magonjwa magonjwa, lakini sio ombi kuwa kwenye sherehe, ni lazima.
Ina maana watu wategemea kwamba Mama D atakuwepo,
Atakuwepo lazima. Na D mwanangu.
ataonekana.
Hakika brother.
Sawa, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kwanza watazamaji kuhusiana na ndoa yenyewe, process nzima rika mpaka kufika sasa hivi, umefikia hatua gani ambao labda wanaweza kategemea, ijapokuwa siku ya sherehe wameshaambiwa tarehe 23, lakini labda wanaweza kapendezwa pia kujua kitu ambacho kipo kwa mzunguko wa sasa hivi, kwa sababu tumekuta kwenye harakati hizi za kuchakarika.
Mimi niseme kwamba muda huu mimi nafikisha kila mtu kadi. Na mimi ni binadamu, sometimes naweza nikapitiwa, lakini kwa yule ambaye labda ikafika hiyo Jumamosi sijamfikisha kadi, basi ina maana aje tu ajisikie huru.
Kwa mimi sijabagua, mimi pia ni binadamu. Hapa kambini kuna watu kibao ambao nafahamiana nao ambao nao pia wanatamani kupata kadi, lakini kadi ni kwamba ni vile kwa sababu tu ni kwamba ili kusema kwamba heshima, lakini hata mtu nikisema kwamba bana mimi nawalika familia yangu, yes, njooni. Kwa hiyo ni mmoja kati ya aliko tayari. Ya, ila nasema kwamba kwa sababu mimi sitofika basi mimi ni binadamu. Kwa hiyo nitalika mtu yote ambaye atajisikia kuja kwenye sherehe yangu. Nitamwalika ni karibu afike. Kuna kula, kuna kunywa. Sio kunywa pombe blaza. Ah, pana pombe. Kuna kunywa yani vitu vikali vikali, Pepsi, manini, mamirinda, manini fresh, masoda soda. Sio tangawizi, manini, energy zile soda za buku, buku moja na 200, 2000, kama na hayo blaza. Kwa niseme kwamba maandalizi yanazidi kwenda fresh. Na imani kwamba Mwenyezi Mungu atajalia tu, kikubwa ni kwamba ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu ni kipo kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Yaani imani kwamba Gara Kiblesi sherehe mtaiona kubwa. Na pale ambako tutafeli basi sisi ni binadamu. Yeah.
Sawa, lipi ambalo unaweza ukawaambia basi, maana kuna wengi ambao walitamani wanataka wajue jina la shemeji kwa sababu wanasikia bwana Mrs. Bido Bido, lakini hawajui anaitwa nani. Labda kwa yale mazingira mengine kwa upande wako, maana mpaka mje kufikia hapa, ina maana kuna yale majina ambayo ni ya kuko huko, ina maana mimi sitaki kuyagusia sana kwa sababu mimi ndo bado, lakini wenyewe wanajua bwana yale ya chini ya uvungu nini, labda wangetaka kufahamu kwamba shemeji yetu anaitwa nani, na ni mtu wa wapi sasa.
Alisema kwamba shemeji yao anaitwa Mrs. Bido Star na anaishi kwao na Bido Star. Yaani hapo hivyo tayari umemaliza. Kwa sababu sio kwamba utatamani kumuita jina lake afu ukija kwamba ni mke wa fulani. Hapana. Kwa hiyo changamoto kubwa sana.
Inakuja changamoto.
Kwa ina maana hata awe sehemu gani, Mrs. Bido Star lazima tuatangalie, yani hata awe busy kiasi gani. Kwa hiyo ni moja, yani kwa sababu nikisema kwamba nikwambie jina Ana au nani Mwajuma, ukimuita Mwajuma kuna Mwajuma wengi sana, lakini Mrs. Bido Star ni mmoja tu.
Wewe unakimbia kina Mwajuma kujisifia kwamba wenyewe ndio Wabido.
Unajua kuna ile kwamba Mwajuma, ukisema kwamba oh Mwajuma, kuna muda mwingine labda aweza akakuangalia ukasema kwamba oh mke wa Bido ni kiburi, kumbe labda alikuwa hajui kwamba ni nani, ni yeye. Lakini ukisema Mrs. Bido Star, wengine watu angalie, mwenyewe ndo ataangalia. Kwa hiyo ndo jina kamili kabisa hiyo.
Sawa, labda kuna lile ambalo wanaweza kategemea baada ya kuona ndoa, labda kuna yale ambayo unaweza ukafichulia siri kidogo kwa kile ambacho labda kitakuja kutokea. Maana wengi sana wanajua kwamba Bido Bido ni mtu ambaye anaandaa matukio na matukio yake pia huwaga yanatisha kwa namna moja ama nyingine. So labda kuna lile ambalo unaweza ukawaambia tu siri kuhusiana na shemeji yetu, ujio wake na gharama zile ambazo zimeshatetereka hapa au zimeshashuka kwa mpaka sasa hivi, labda wanaweza wakafanya bwana, kwa hapa Bido Bido tuna hapa, ina maana kwamba tutakuwa kama vile nusu hasara tumeipunguza,
Mimi niseme kwamba unajua sherehe ni kitu ambacho kina gharama kubwa sana. Kubwa sana, afu yani ukiangalia mimi nilivyochukua mke wangu, mimi sijachukua kwa kubabaisha ndugu yangu. Yaani mimi nimechukua kimila kabisa. Sijaiba kwamba dirishani kwamba tupa nguo toka, hapana. Ile niseme kwamba nimetoa support ya watu, lakini pia gharama ni kwamba siwezi nikasema kwa muda huu, nikisema kwamba niseme gharama ni shilingi ngapi kwa muda huu, huku bado kuna mambo ambayo bado sijakamilisha vizuri. Au tukutane Jumapili
ili waamini.
ili uamini kwamba bana gharama ni baza B bilioni imefika hapa.
Milioni imeshuka.
Imeshuka. Unakuja kupiga hesabu yani mpaka na sindano na mpaka na nauli hizi. Blaza bilioni imefika. Yani ukiona somebody anaandaa, ana prepare sherehe yake. Blaza, sherehe ina mambo mengi sana. Sherehe ina changamoto nyingi sana. Kwa ina maana ni kitu ambacho mtu mwingine ukiona anakamilisha mpaka jioni kabisa, sherehe imeisha kwa usalama, mpe hongera. Blaza, hujui nyinyi ni waalikwa tu, lakini hujui kwamba yule mwenye sherehe kafanya mambo mangapi, kaandaa vitu vingapi blaza. Sherehe ina mambo mengi sana. Tukutane tu Jumapili mjue nitagharamika shilingi ngapi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sawa, licha na wewe kugawa kadi kwa wana mbalimbali, lakini walio wengi wanasema kwamba Bido bwana ni mtu ambaye huwaga anafanya vitu vyake kipendeleo, ina maana anajishikilia mwenyewe, ana wale wana wa kusema kwamba wanaweza wakamsaidia kwenye moja ama nyingine, lile la kusema kwamba labda unaweza ukawa unasema bwana Asumani, bwana wewe shikilia kwenye upande wa kupana kadi, mimi huku fulani naye anisaidie hiki na hiki. Huwaga inatokana na nini? Ni kujikubali mwenyewe au ni ile tu hautakagi mazoea na watu wengine?
Yaani sio kwamba ni unajua kwamba Watu ambao wananizunguka wako busy sana. Na siku zote unajua ndugu yangu, ukipata mtu ambaye anakusaidia basi wewe pambana naye, kwa sababu kuna watu wengine unajua labda ukimwambia nisaidie hivi labda yeye anakuwa anahisi kwamba ni usumbufu. Ya, ila niseme kwamba mimi ni meneja wangu tunapambana naye, maana boda liko pale fresh, tunawasha, tunafikia watu basi. Bana ndio maana niseme kwamba kwa ambao mimi sitawafikia ina maana ni mimi peke yangu. Ina maana kila siku niko nachoka. Nachoka mno kwa sababu ni kuanzia asubuhi ni kutembea, tunatembeza boda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ina maana kwa ambaye sitomfikia basi ni kwamba aje tu ajisikie huru. Niseme kwamba mimi sio labda pengine sinaga watu wa kunisupport, bali kwamba ubizi ni mwingi sana wa watu. Huwezi kuja kumwambia kwamba ndugu yangu gawa kadi huko akawa na mambo yake. Hapo huwezi kueleweka. Lakini sasa kuna yule kwamba anakwambia bana nitakusaidia kugawa kadi. Hapa fresh.
Huyo unakubaliana naye?
Kwamba mtu kwanza aje approach, ina maana mtu kwanza aoneshe kwamba nia kukusaidia. Baada hapo ndo unafikishia hilo jambo lako. Ina maana hapo ndo utakuwa na uhuru kumwambia kwamba bana mimi naomba unisaidie. Kwa sababu na kwanza ameshaonyesha nia ya kufanyaje kukusaidia. Usije kumwambia kwamba bana naomba unisaidie hivi, akawa anaona aibu kukataa, ukaja kufanya kazi ambayo labda hajapenda. Sasa sometimes it's happen. Yeah.
Licha bwana na kusikia Bido anaongea kizungu kingi, lakini kuna hili lingine ambalo nataka nimuulize kuwa ni faida kwa upande wa sanaa yake. Hivi baada ya wewe kuchukua mke wako, baada ya kufanya maamuzi ya kuchukua mke, wenzio wasanii wamefanya kitu gani kwanza kiupande wako? Kwa sababu kwenye rika ya wasanii wa hapa ndio una wale ambao unashirikiana nao na wasanii ni wengi ambao uwaga mnakutana kwenye matukio mbalimbali, na uwaga ni mmoja kati ya wasanii ambao uwaga unajumuika kwenye matukio ya wenzio. Kuna lile ambalo wenzio wasanii wameshafanya kwa upande wako?
Mimi niseme kwamba lipo mchango wao upo mkubwa sana tu. Lakini pia niseme kwamba mchango wao pia utakuwepo ambao ni wa live siku yenyewe ya tariki 23. Lakini mchango upo ambao ushafanya, support kubwa ameshanionyesha, kwa najifeel proud sana kuwa na wenzangu wasanii. Yeah, kwa niseme kwamba ambao wanasema kwamba wasanii waga wapendani, labda yeye ndo hatupendi ama wao ndo hawatupendi sisi wasanii. Yeah, lakini niseme kwamba hiyo tariki 23 basi Mazadu utaiona kutoka kwa wasanii wenzangu ambao ndo itakuwa public, mnaona nyinyi wenyewe. Yeah, wasanii tunapendana mzee.
Sawa, kuna hizi ndoa mbili ambazo wanaziona baada ya Nyagomeni kutangaza kwamba anamuoa Dogo Zuu, huku tumekuja kumuona Bido Bido pia naye amefanya maamuzi ya kuoa. Wengi sana wamedadisi kwenye comment ya kwamba labda Bido Bido amefanya ni mashindano ambayo anashindana na Nyagomeni kuhusiana na ndoa. Kwa upande wako wewe unawekaje wazi kuhusiana na hili ambalo lipo? Kwa sababu ni ndoa mbili ambazo zinafuatana afu sherehe zao pia zipo kwenye mwezi mmoja lakini tariki tofauti.
Mimi niseme kwamba kwanza ujue kwamba kitu kama ndoa si kitu cha kupangilia mwenyewe. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Unajua kwamba niseme kwamba ni kama muda ambao blaza alipangiwa, basi na ndio muda ambao mimi nilipangiwa. Kwa niseme kwamba kwenye swala kusema kwamba sijui kwamba tumeshindana, huwezi ukashindana na mtu ambaye muda wake umefika, wewe muda wako haujafika. Blaza, kuna watu wengi ambao mpaka wanafungia wanawake ndani, utoki humu, lakini nashangaa katoka kafeli kuoa. Anambia bana mimi nataka nioe, sitaki unioe. Kwa hiyo uwezo ukafosi muda. Kama muda bado ni muda bado tu kweli. Ukiona kimetimia kitu fulani basi ujue kwamba ndio muda wake. Kwa hiyo ni kwamba muda wangu na muda wa Blaza Nyago ni kwamba ulikuwa umewadia, ni kwamba ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ametupangia. Ya vitu kama hivyo.
Sawa, lipi la kuzungumza kwanza kuhusiana na ndoa ya ndugu yako Nyagomeni? Lile ambalo unaweza ukatoa tu kama pendekezo au ushauri, au kwa vile ambavyo vinavyofika mpaka sasa hivi, labda kuna lile ambalo lipo moyoni unaweza ukawaambia watu ili wapate kuelewa.
Mimi niseme kwamba kuhusiana na Blaza Nyago na shemeji yangu, mimi sina mengi ya kusema kwa sababu najua kikubwa ni kwamba tu ni kwamba niwatakie hongera kwanza. Hongera Blaza na shemeji. Lakini pia niseme kwamba nyinyi ambao mnadai kwamba oh 1 2 3, ndugu yangu, na kama nimekuambia kwamba hakuna wakati ambao unafusiwa. Kila kitu ambacho kina happen kwenye maisha yetu basi Mwenyezi Mungu ndo ametupangia. Unasema kwamba wewe ukamua msanii wake. Kwa labda pengine Mwenyezi Mungu kwenye usanii ndo njia, ina maana kaipitisha ili Nyago kukutana nani na Dogo Zuu. Hilo wani, una maana kwamba ndoa ni kitu ambacho ni kama labda tuseme kwamba madini fulani ambalo unalitafuta porini, wapi chini ya udongo. Kwa maana utapitia kwanza kwenye kuchimba chimba, mara unaenda huko, lakini utakuja kulipata baadaye siku kamili. Kwa niseme kwamba ndoa ina mambo mengi sana.
Kwa niseme kwamba kama walivyoamua hakuna ambaye aliamulia kwamba mfano kama mimi hakuna ambaye ameambia kwamba oa au mwanamke no. So ni kwamba niliamua peke yangu. Kwa ina maana hata wao pia kubwa ni kwamba tu ni uvumilivu. Uvumilivu tu kwa kusema kwamba hao mpaka ile anasema kwamba sijui kwa nini nimekuoa, hapana. Ndio nikwambia kwamba toka before ambao wanavumiliana au tuseme kwamba ambao wanadumu, sio kwa labda pengine wana dawa za kudumu. Kila mtu anamudu madhaifu ya mwenzake. Basi.
Sawa, la mwisho basi kwa mashabiki zako na watazamaji wa WA TV, kwa upande wako Bidobido.
Mimi niseme kwamba kwa mashabiki zangu nafikiri kwamba before swala langu la ndoa nilikuwa nimeachia kazi ambayo inaitwa Bam Bam. Niseme kwamba video nimeshawapikia mashabiki zangu, kwa hiyo stay tuned. Nafikiri kwamba after ndoa tu nawasha chupa
inapanda
kabisa yani. Na kwenye video mimi sijakukosea ndugu yangu. Labda tu support ndio inikosea, lakini mimi kwenye video sijakukosea. Video ni kali, video ni kubwa na mimi watu watapenda.
Basi wadondoshee kimoja kionjo ili wapate kuelewa.
Ah brother, ni video mzee. Video.
Hata kwenye audio si inaimbika, lakini Video waga haina ya ububu.
au sio? Ukichoka kwa mbele ntakubeba, chunga usije niacha mwenzio nimependa. Hivi unajua hawataki kutuona. Kabla ya kusema tu ni
Bwana, dondosha comment kwa kile ambacho umesikia kuhusiana na Bidobido, ijapokuwa yani ina maana kwamba anameza sauti. Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kiupande wetu sisi kama WA tunayo kadi. Kadi hapa ambayo ni siku ya sherehe, tutakuja kuhakikisha upate kile ambacho kinachotakiwa kuhusiana na tukio nzima la sherehe ya Bidobido pamoja na Mrs Bidobido. Ambacho naweza nikakwambia tu, dondosha comment kwa kila kitu, basi tutakuwa nasi tu siku hiyo ya sherehe. Asante.